Bana, leo nilipata fursa ya kuongea na baadhi ya rafiki zangu, wengine ni waratibu wa show ya miaka 30 ya Bongo Flava. Niliongea na Bwana Faridi Kubanda aka Fid Q, nikapiga story na mzalamu mmoja anaitwa Sakas aka Sakapala, na nimepata kuongea pia na Bwana Madii. Umeona, kwanza kabisa nipate fursa hii kuwapongeza kwa movement waliofanya. So far so good, naona angalau ulianza na criticism kidogo, lakini wanazidi kujiboresha na wanasikiliza. Kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba wanasikiliza watu. Walipiga kelele sijui kuhusu Hardman, wakamleta Hardman. Watu walipiga kelele sijui Wagosi wa Kaya wapo sijui nani, na kadri wanavyozidi kwenda kila mkoa, naona wanajitahidi kuwa include watu ambao labda watu waliwapigia kelele. Kwa hiyo mimi binafsi niwape pongezi zao kwa sababu nimeona kuna positivity na although kuna negativity, lakini I'll talk about positivity today. Kuna wasanii ambao walikata tamaa, kuna wasanii ambao walipotea, kuna wasanii ambao walikuwa hawaonekani, lakini kutokana na show hii ya miaka 30 ya Bongo Flava wamepata fursa ya kurudi katika jamii, wamepata fursa ya watu kuwaona. Hata mimi binafsi na marafiki walinipotea through hii show, nawaona bana, kumbe Manzese Crew sasa hivi wako hivi, ase bana, Squeezer yuko hivi, bana, sijui fulani naye sasa hivi yuko hivi. Kwa hiyo it's a good cause. Tukiacha mambo mengine labda aside political, mimi tatizo langu wakiingizaga siasa tu. If political aside, kimziki ni bonge la show. Ni show ambayo mi mwenyewe naona watu wengi wananitag kwamba ungekuwepo, ungekuwepo. I wish hata mimi ningekuwepo, umeona, lakini you never know, kadri siku zinavyoenda, miaka inavyoenda, you never know, inawezekana ikatokea ambayo mimi nitakuwepo. So big up to miaka 30 ya Bongo Flava, big up to the all artists ambayo mnashiriki na mnapiga kazi. Ushauri wangu, michongo mnapata, wekezeni, msipige pombe hela yote jamani, wekezeni na mwekeze katika mziki wenu. One love, hakuna S bila O. Yeah.